Vitanda tunavilalia vizuri, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu chafu, mahala pa kusalia pachafu. Kanzu yako, jalabibi lako litakuwa na faida gani kama utakuja kusujudia mahala ambapo wakati unasujudu unavuta na ile hewa nyepesi wakati unaswali? Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike. Baada ya kujitambua tubadilike, yani tujitambue kwamba uwepo wetu sisi hapa duniani ni utashi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio alihitaji tuwepo, tena akahitaji tuwe binadamu. Haitoshi tu kuwa binadamu, akatufanya kuwa ni Waislamu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tujitambue kwamba tuna fahari kubwa hapa duniani, na baada ya kujitambua ujue wajibu wako wewe kama Muislamu. Ndani ya masaa 24 unatumia hewa ya bure ya Mwenyezi Mungu, unatumia maji ya bure ya Mwenyezi Mungu, anga safi, hewa nzuri, haina gharama yoyote. Leo hii tunalipia bili za umeme, tunalipia bili za maji, tunanunua vocha za simu, tunafanya mambo chungu zima tunalipia, lakini kuanzia asubuhi unapoamka mpaka usiku unalala unatumia oxygen ya Mwenyezi Mungu ambayo huilipia hata thumni moja. Lazima tujitambue kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ana makusudi maalum ya kutuakhirisha sisi, badala ya kuzaliwa wakati wa kaumu Nuhu, kaumu Adi, kaumu Thamud, si huko. Mungu hakutupeleka huko, ametuakhirisha mpaka kuwa katika umma ambao maswahaba walilia wivu baada ya kumsikia siku moja Mtume anasema, ninatamani laiti Mwenyezi Mungu angenikutanisha na ndugu zangu. Kauli hii maswahaba wanasikia Mtume anasema ninatamani laiti Mwenyezi Mungu angenikutanisha na nani? Na ndugu zangu. Maswahaba wanamuuliza Rasulullah, hivi sisi sio ndugu zako? Mtume anasema hapana, nyinyi sio ndugu zangu, nyinyi ni maswahaba wangu, lakini ndugu zangu ni wale ambao watakayokuja akhiru zamani, wataniamini na hali ya kuwa hawakuniona, watanikubali na kunifuata na watanipenda mapenzi ya dhati hali ya kuwa hawakuniona. Ndio sisi ambao leo hii tunahamasishana sallallahu alaihi wasallam, tunaitikia kwa sauti. Nani kati yetu aliyemwona Mtume? Sasa pamoja na maswahaba kina Abubakar na Omar na nani walikuwepo pamoja na Mtume, lakini sisi na akhir zamani ambao tumeshikamana na mambo ya dini tuna nafasi kubwa mbele ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujitambue kwamba tuna thamani kubwa na wajibu wetu wa kurejesha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu ni kwa namna alivyotuwezesha kwa uzito wa imani zetu na uwezo wetu kudiriki yale ambayo tutakaweza kudiriki katika mambo ambayo Mungu na mtume wataridhia katika mambo ya kheri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti akamalizia kusema tuache mazoea, yale mazoea ya kuona kutoa shilingi 100,000 kwa ajili ya dini ni shida, kutoa shilingi 50,000 kwa ajili ya dini ni shida, nampa nani? Zina faida gani? Faida ipo, hujajua tu. Unampa nani? Unampa Mungu. Sadaka yoyote unaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unampa nani? Mwenyezi Mungu. Baada ya kumpa Mwenyezi Mungu, Mungu anasema mkishatoa kunipa, basi angalieni kuna fulani fulani, kawataja Mungu kwenye Qur'an. Mkishatoa fedha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, zile zaka zenu, basi tambueni fedha hii yupo fulani fulani, hakutaja jina, lakini ukiangalia wasifu lilfuqarai, mafakiri hawapo, walmasakin hawapo, utafata mpaka makundi ya watu wanane ambao Mungu amesema ile fedha yake wapewe wao. Sasa ukiiziwia, maana yake ni kwamba wewe kama wewe haukubaliani na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Utashangaza iwe kama wale waliozungumzwa katika suratu Yasin, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu, si ndio aya hiyo Sheikh? Anut'imu man Sha Allah at'ama, wanapoambiwa wajitolee kuwapa watu ambao Mwenyezi Mungu anataka wapewe, wao wanasema tutawapa wale ambao Mwenyezi Mungu hakutaka wapate. Mungu angetaka kama alivyonipa mimi angenipa na wao, lakini maana alikanipa mimi kawanyima wao, Mungu hakutaka wapate, kitu ambacho ni kinyume, ni ufahamu wa kinyume zaidi. Sasa niseme haya machache kutokana na muda kwamba Waislamu tunatakiwa tushikamane, tuonyeshe ushirikiano wetu katika mambo ya ndani ya dini na mambo ya kijamii mitaani. Linapomkuta Muislamu mwenzetu, lazima Waislamu wote tutoke kwenda kumuhami na kumuauni ndugu yetu Muislamu kwa lile ambalo litakalokuwa limemkuta. Haya mambo nimeyasema kuanzia Jumatatu katika mikutano ya hadharani kwa mitaani. Narudia kuwaambia kwamba kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna tunatakiwa tushikamane. Kwa sababu gani tushikamane? Kwa sababu sisi ni ndugu. Udugu wetu unatoka wapi? Unatoka ndani ya Qur'ani. Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, kwamba Waislamu wote ni nini? Ni ndugu. Haijalishi taifa alilotoka, haijalishi kabila alilotoka, haijalishi rangi alionayo. Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu akhul muslim, kwamba Muislamu ndugu yake ni nani? Ni Muislamu mwenzake. Kwa hiyo lazima, nasema neno la lazima kwa sababu kalisema Mwenyezi Mungu. Kuanzia sasa, tulighafilika muda mrefu, lakini kuanzia sasa ukimsikia Muislamu mwenzako analalama usiku, anahitajia msaada wako, ima akapata na shida ya kuugua au kuunguliwa au kufiwa, basi Waislamu wote mahala tulipo, tutaposikia jambo hilo lazima twende tukamsikie mwenzetu amepatwa na lipi. Tusiwe ni watu wa kufanyiwa mambo, tusiwe ni watu wa kufanyiwa mambo. Ifikie hatua kama nilivyosema, ninarudia kusema, Waislamu wafanye mambo yao kama Waislamu. Likitokea kijamii asiyokuwa Muislamu amefiwa, Waislamu tunatakiwa tusogee, kwa maana ya nini? Ni jirani yetu, tusogee kwa wenzetu, kwa sababu nani? Ni jirani zetu. Lakini yale mambo yao wao yasituguse sisi, kufikia hatua Muislamu akaadhibiwa kwa sababu hakuonekana mahala fulani. Na sisi tukipatwa na misiba, wenzetu waje kama majirani. Sheria yetu, Uislamu wetu isi waathiri wao na kuadhibiwa kwa sababu ya kutokuhudhuria. Lazima tuhakikishe mamurshidi wetu wafanye kazi. Kuna mamurshidi kina baba na mamurshida kina mama, wafanye kazi ya kuhakikisha wanakuwa karibu na mahala palipotokea tatizo, ili kuhakikisha Muislamu anafarijiwa na Waislamu wenzake. Hili jambo tunarudia kusema mara kwa mara. Kuna watu wenye uelewa finyu wanafikia hatua kupotosha kusema kwamba shekhe ametutangazia kwamba kuanzia sasa ni marufuku Waislamu na Wakristo kushirikiana. Hilo sijalisema. Ninachosema, akikutwa Muislamu na tatizo, sisi Waislamu ni haki yetu tushiriki. Jirani asiyokuwa Muislamu asogee kama jirani, na akifikwa asiyokuwa Muislamu tushiriki kama majirani. Tumeelewana vizuri? Hili kuna lugha usema kwamba tusizikane. Yetu wazee, lugha hii imeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tunaeleza hayo kwa sababu Waislamu tunaonekana kama vile hatupo, lakini kanzu barabarani nyingi, janabibi barabarani ni nyingi, lakini mbona hatueleweki tukoje? Hapana, lazima tubadilike, lazima tubadilike, tuhakikishe tunaenzi mambo yote tulielekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu kuanzia sasa tunatakiwa tuishi maisha hayo. Muislamu usijifiche, usijifiche, jiweke wazi, Waislamu wenzako wakutambue, Ili waweze kukusaidia katika mambo mbalimbali ambayo ni haki yao kukusaidia. Lakini jambo la pili tukazungumzia swala la elimu. Sikusudii elimu ya sekondari wala primary wala chekechea. Hawa watoto hao unaona waliopo hapa wote wamesoma chekechea, wengine ndio wako primary, wengine wanaendelea sekondari, lakini tuna matatizo ya elimu ya dini. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi na walezi, tuwahimize kwanza hawa watoto ambao ndio baada ya kuondoka kwetu taifa.